Mwanasiasa mmoja wa upinzani nchini Senegal ameshtakiwa kwa kosa la kejeli dhidi ya rais wa nchi hiyo, wakili wake amesema katika kesi kuhusu matamshi aliyoyatoa hivi karibuni kuhusu Rais Macky Sall. Mashtaka dhidi ya Birame Souleye Diop, mwanachama mwandamizi wa chama cha kisiasa cha Pastef na muungano wa upinzani wa Yewwi Askan Wi, yanahusishwa na kauli ya kudhalilisha aliyoitoa wiki iliyopita kuhusu nia ya kisiasa Rais Macky Sall. Rais Macky Sall hapo Julai 3 alitangaza kwamba hatogombea muhula wa tatu madarakani mwenye utata katika uchaguzi wa mwaka ujao na kumaliza miezi kadhaa ya hali ya sintofahamu. Katika mkutano na waandishi wa habari siku iliyofuata, Diop alieleza kwamba rais anaweza kutoa tangazo na kuligeuza. Alitoa tahadhari kwa wagombea wa siku zijazo katika chama cha Sall: epuka kula nyumbani kwake, epuka kunywa maji yake, ana uwezo wa kuwekea sumu na kusema kwa kuwa hatuna mgombea tena, ninarudi kuwania kiti hicho, Diop alisema. Diop ambaye baadaye aliomba msamaha kwa matamshi hayo alishtakiwa Jumanne kwa kufanya vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani ya umma na uhalifu dhidi ya rais wa jamhuri. Wakili wake Musa Sall aliliambia shirika la habari la AFP. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.